Hivi leo nikikuuliza kwamba mwanamke anaweza kuwa na upungufu wa nguvu za kike, unaweza kunielewa? Lakini nikizungumza kwamba mwanaume anaweza kukumbwa na upungufu wa nguvu za kiume, naamini utanielewa sana. Lakini iko hivi, hii ni shida ambayo inawakumba wote, wanawake kwa wanaume. Kitu kinaitwa hypogonadism ni changamoto ambayo inawakumba wanawake kwa wanaume. Ile hali ya mwanamke au mwanaume kuwa na upungufu wa homoni zake za kijinsia. Hiyo tunaita upungufu wa nguvu za kike au za kiume. Sasa leo niko hapa kukufundisha ama kukuelekeza ujue changamoto hii ikoje. Wapo wengi sana ambao wana shida hii lakini hawajui kwamba wanayo, na pengine wanayo lakini hawajui imetokana na nini. Kwa leo nitakuonesha aina zake, sababu zake, lakini pia nitakuonesha namna gani mtu anaweza kuondokana na tatizo hilo vizuri tu. Well, hypogonadism ama tatizo la upungufu wa nguvu za kijinsia aidha za kiume au za kike ni shida ambayo inatokana na hormones zako za kijinsia husika kuzalisha kiwango kidogo ama kuto kuzalishwa kabisa. Ni changamoto ambayo primarily inatokana na viungo vyako au tezi zako halisi zile za kijinsia kushindwa kuzalisha hormones hizo, ambazo kwa mwanaume ni tezi zile kende ama korodani, lakini kwa mwanamke ni ovary, ndizo ambazo zinazalisha hormones husika za kijinsia. Kwa hiyo viungo hivi vinapokuwa vimeshindwa kuzalisha kiwango cha kutosha, basi unakumbwa na kitu kinaitwa hypogonadism, ama inakuwa ni rahisi mtu kusema una upungufu wa nguvu za kiume kama ni mwanaume, na kama ni mwanamke tutasema kwamba una upungufu wa nguvu za kike. Shida hii ipo katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni primary hypogonadism, lakini ya pili ni central ama secondary hypogonadism. Hii primary hypogonadism ni ile ambayo inatokana na kutokuwepo kwa kiwango cha kutosha cha hormones. Yaani kwamba hormones zinazalishwa lakini hazizalishi kiwango cha kutosha. Lakini hii central ni ile ambayo inatokana pindi panapokuwa na hitilafu katika tezi ya pituitary, ambacho ndicho kiungo rasmi kinachoratibu zile tezi zako nyingine zote. Kwa utofauti wa primary na central ni kwenye chanzo, lakini central huwa ni kubwa zaidi. Lakini kwa lugha nyingine hii hypogonadism ama shida ya upungufu wa nguvu za kijinsia tunaweza kuita low serum testosterone. Japokuwa ni shida ambayo inawakumba sana wanaume, lakini hata wanawake pia inawakumba. Inakuwaje mtu anakumbwa na hypogonadism? Kwa yule ambaye atakumbwa na primary hypogonadism ambayo inapelekewa na kukuwa na kiwango kidogo cha hormones, sababu huwa ni zifuatazo. Kwanza, inapotokea mtu huyu ana shida ya autoimmune disorders ama hypothyroidism, ni rahisi kupata shida hii. Yaani unakuta thyroid yake haizalishi hormones za kutosheleza zile thyroxine stimulating hormones hazizalishi kiwango cha kutosheleza. Maanake ni kwamba ni rahisi kukumbwa na hypogonadism. Lakini pia anapokumbwa na hitilafu au kama ana maradhi ya kurithi au hitilafu za kurithi, yani kazaliwa nyumbani kwao wana asilia ya hiyo shida ya upungufu wa hormones za kijinsia, basi kwake pia atakuwa nayo. Lakini pia kingine ni kwamba anapokuwa mtu ana severe infection au maambukizi makubwa, hasa hasa kwa mwanaume anayokuwa anashambulia eneo linalohusu kende ama korodani, ni rahisi kumpelekea yeye akawa na hypogonadism. Lakini si hilo tu, anapokuwa na maradhi ambayo ni maradhi sugu yanaweza kushambulia ini pamoja na figo, ni sababu pia. Sababu nyingine ni pale anapokuwa na hemochromatosis, yani hali ya mwili kufyonza kiwango kingi cha madini chuma, ni rahisi kupelekea hii hemochromatosis. Kwa hiyo akiwa na shida hii itakuja kulink kwenye low serum testosterone ama hypogonadism, ambayo itakuwa ni upungufu wa nguvu za kiume kama ni mwanaume, na kama ni mwanamke atakuwa ni upungufu wa nguvu za kike. Lakini pia sababu nyingine ni radiation exposure. Mara nyingi ukienda katika vituo au katika mahospitali, mahala ambako panahusika na mionzi, tiba mionzi, whether ni ya x-ray ama ni nini, unakuta wameweka alama elekezi kwamba asiingie mtu ambaye si mhusika. Kwa hiyo ikiwa ni mwanaume unakwenda kufanyiwa x-ray au upo katika mazingira ambayo yana mionzi yakipiga direct katika viungo vyako, hususan katika tezi, katika kende ama korodani, ni rahisi kuathiri uwezo wa kuzalishwa hormones. Mwisho wa siku utakumbwa na hypogonadism. Kwa kama umeshawahi kupiga x-ray mara nyingi sana na kwa bahati mbaya ukawa hujavaa kile kifaa kinachokwenda kukulinda na mionzi, ni rahisi kwa baadaye kukumbwa na hypogonadism ama kuja kukumbwa na upungufu wa nguvu za jinsia yako. Lakini pia sababu nyingine ni kufanyiwa upasuaji katika maeneo husika. Let's say Una shida ya hernia, let's say una shida ya hydroceles ama tunaita kule kujaa kwa korodani, wanaita busha. Kwa hiyo ikatokea unatakiwa kufanyiwa surgery katika eneo husika, basi moja ya madhara ambayo yanaweza kutokea unapokuwa umefanyiwa tiba kama hizo ni rahisi kupelekea hypogonadism. Lakini pia hata kwa wanaume watu wazima wanapofanyiwa surgery ama upasuaji wa kutibu tezi dume ilovimba, ni rahisi pia wao kutokewa na hii hali, kwa sababu kinachokwenda kuathiriwa ni sehemu ya viungo vya kijinsia. Lakini inapokuwa ni central hypogonadism ambayo inatokana na athari ya tezi ya hypothalamus ama pituitary, sababu huwa ni zifuatazo. Kwanza, huyu mtu kama atakuwa na genetic disorders ambayo ni ile itilafu inayopelekea thyroid kukua kwa kiwango ambacho si kizuri, kukua katika hali ya shida. Hii tezi inapokuwa na shida ni rahisi pia kupelekea hypogonadism. Lakini pia sababu nyingine ni kuwa na maambukizi sugu kama vile HIV. Ni rahisi pia kuathiri uwezekano wa ufanyaji kazi wa tezi ya thyroid pamoja na pituitary. Lakini pia kingine, huyu mtu anapokuwa na hitilafu za tezi ya pituitary ni rahisi, lakini pia obesity. Hii ni moja ya sababu ambayo inapelekea wanaume wengi sana kukumbwa na hypogonadism. Unajua, unapokuwa na uzito mwingi unaathiri vitu vingi sana, na moja ya vitu vinavyoathirika ni vile viungo ambavyo vinahusika na uzalishwaji wa hormones za kijinsia. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana ikitokea mtu ana upungufu wa nguvu za kijinsia au hormones za kijinsia, kama ni mwenye uzito mwingi sana, hiyo ni moja ya sehemu ambazo inachukua na sababu kubwa sana za shida yako. Lakini pia sababu nyingine, matumizi ya steroids na opioids. Una shida pengine ya mifupa, una shida pengine ambayo inapelekea unapata maumivu makali. Let's say ulifanyiwa surgery ya shida fulani, kwa hiyo unajikuta unaishi katika maumivu makali sana. Kwa hiyo unalazimika kutumia dawa kali za maumivu ili kupata nafuu. Sasa zile dawa pia, moja ya athari yake baadaye zinakuja kuathiri tezi ya pituitary na hypothalamus kushindwa kuratibu hizi tezi nyingine za chini ili hormones za kiume au hormones za kijinsia zisizalishwe za kutosha. Mwisho wa siku unakuja kujikuta unakuwa na nini? Hypogonadism. Unajikuta hamasa ya tendo haipo kabisa, uwezo wa kuperform tendo haupo kabisa. Lakini pia jambo jingine ni brain surgery, kufanyiwa upasuaji ambao unakwenda kugusa kwenye ubongo. Naomba kabla sijaelezea hii nirudi kwenye matumizi ya steroids na opioids. Matumizi ya dawa kali za maumivu, mfano kuna dawa kama vile Legaba, kuna dawa kama vile Tramadol, dawa zile kali kali kina morphine, dawa ambazo zinatumika kutibu maumivu makali. Hizi ni dawa ambazo ni za kutumiwa kwa uangalifu zaidi na sio kwa kipindi kirefu, kwa sababu madhara yake ni kama tulivyoyaona. Kwa hiyo ikitokea pia mtu pia naye akawa na shida ambayo anatakiwa kufanyiwa surgery ya ubongo, basi ni rahisi kuathiri eneo husika la hypothalamus pamoja na pituitary kupelekea mtu akakumbwa na hypogonadism. Lakini pia sababu nyingine ni kuwa exposure kwenye exposed kwenye mionzi kama ilivyokuwa huku kwenye primary hypogonadism. Unapokuwa umepigwa na mionzi eneo husika, whether ni kwa mwanamke au mwanaume, zikaathiri viungo husika, basi ni rahisi kukumbwa na shida ya upungufu wa nguvu za kike ama nguvu za kiume. Lakini pia sababu nyingine ni kuwa na uvimbe ambao unaweza kukaa eneo karibu na tezi yako ya pituitary. Ni rahisi pia kukumbwa na shida hiyo. Sasa naomba nikuoneshe ni zipi dalili za tatizo hili. Iko hivi, mwanamke anapokuwa na upungufu wa nguvu za kike au upungufu wa homoni za kike, na mwanamume anapokuwa na upungufu wa homoni za kiume au nguvu za kiume, atajua kwa kuangalia yafuatayo. Kama ni mwanamke, kwanza anakuwa na hali ya kukosa hedhi. Pengine alishawahi kupevuka, alishavunja ungo, alishaingia hedhi miezi mitatu minne, lakini katikati hapa bila sababu anakuwa hapati hedhi. Hii ni kiashiria cha kwamba ana shida ya hypogonadism. Au imeshafika miaka ambayo ni sahihi ya yeye kupevuka, miaka 17, 18, 19, lakini hajawahi kabisa kuingia hedhi, basi ni kiashiria kwamba mwanamke huyu ana hypogonadism. Lakini pia dalili nyingine ni kuwa na ukuaji mdogo wa eneo la kifua, yaani chuchu zake au maziwa yake yanakuwa taratibu. Inaweza kushangaa ni mwanamke ana miaka 25, ana miaka 19, 20, 22, 25 mpaka 25, lakini kifua ni kikavu kama mtoto wa kiume. Yale maziwa kifua yani yanakuwa taratibu sana, au yanakuwa lakini ya kawaida, basi ni moja ya kiashiria cha kwamba mwanamke huyu ana upungufu wa homoni za kike, ana upungufu wa nguvu za kike ama hypogonadism. Lakini pia ni loss of body hair, yani anajikuta nywele zinanyonyoka ama zinapukutika, pengine ni katika yani eneo lake la kawaida la kichwa humu. Kuna wengine anakuambia kwamba ni kwa sababu pengine labda wengine wanavaa ushungi, anakuambia zinakatika, lakini si maeneo yale ambayo ushungi unapita, ni eneo la kawaida tu, nywele zinakuwa zinakatika kirahisi sana. Ni kiashiria cha kwamba huyu mwanamke ana upungufu wa homoni zake za kike. Lakini pia dalili nyingine ni kuwa na hot flashes, Yaani muda mwingine anaweza kujikuta mwili wake unakuwa ni wa joto ghafla, mwili umepandisha moto ghafla, alafu hakuna sababu yoyote, alafu inachukua muda mfupi tu inapotea. Ni moja ya kiashiria kwamba ana shida ya hypogonadism. Lakini pia kingine ni low or absent of sexual drives. Anakuwa na hali ya upungufu ama kiwango kidogo ama hisia za kijinsia, hisia za kushiriki tendo zinakuwa ziko chini au hana kabisa. Na pengine kama yupo kwenye ndoa anaweza akajikuta ni anachukia kabisa, yani swala la mwanamume kumhitaji anaona ni kama kero kabisa, kwa sababu ile hisia haipo, basi ni kiashiria positive kwamba ana upungufu wa hormones za kike ama ana hypogonadism. Lakini pia dalili nyingine ni kuwa na milk discharge kwenye maziwa. Anakuwa na hali ya utokwaji wa maziwa ili hali yeye sio mjamzito wala hanyonyeshi. Maji maji yanakuwa yanamtoka ambayo yanaashiria maziwa. Ni dalili hiyo. Lakini sasa kwa mwanaume dalili ambazo zinakuwepo kidogo zinakuwa ni nyingi, kwa sababu shida hii commonly sana ni kwa wanaume. Kwa mwanaume jambo la kwanza ni ile ile hali ya upotevu au kunyonyoka ama kutoka kwa nywele. Pengine ni kichwani ama ni kwenye kidevu ama ni mazingira ambayo kuna nywele zinakuwa zinapukutika. Lakini pia dalili nyingine ni muscle loss. Anakuwa na upotevu au upungufu wa ule uzito wa misuli ya kiume. Eneo la kifua au kwenye eneo la biceps hizi, ule ujaaji unakuwa uko weak, inakuwa ni misuli yake, ukiangalia mkono wake na mwanamke havina utofauti, inakuwa iko weak. Inakuwa kuna ile kwamba weak kwa sababu hafanyi mazoezi, lakini kuna ile kwamba ukiangalia hata anafanya mazoezi lakini jinsi mkono ulivyo na mwanamke jinsi ilivyojengeka ni kawaida kabisa yani. Lakini pia dalili nyingine kwake ni hali ya uotaji wa kifua au maziwa au matiti ambayo ni sawa na ya mwanamke. Unakuta kumejaa kike fulani hivi. Kuna wale ambao wanafanya mazoezi kifua kinajaa, lakini unakuta kifua ni kina umbile kabisa kama la mwanamke japokuwa haliji. Ukiona hivyo basi ujue kwamba tayari una upungufu wa hormones za upande wa kiume kwako wewe mwanaume. Lakini pia dalili nyingine ni kupungua ama kushindwa kukua kwa maumbile ya kiume na korodani. Kwa kawaida unapozaliwa mwanaume au unapozaliwa mwanaume unakuta kwamba ile maumbile yake ya kiume yanakuwa madogo, lakini wakati anazidi kukua yanaongezeka. Sasa kuna kipindi nafikia huyu kijana au huyu mwanaume, basi katika umri wa kuanzia miaka 12, 13 hapa maumbile yako vile vile ya kiume hayaongezeki. Hapa unaweza kuja zile lugha za kwamba sijui kibamia na lugha nyinginezo nyingi tu, lakini kumbe shida ni kwamba huyu mtu ana upungufu wa sex hormones za upande wake wa kiume, na ndizo zinazofanya kazi ya kuhamasisha uume ukue, uongezeke uzito, uongezeke urefu, ama ile korodani ikue. Unajikuta hii hali iko hivi, basi ni dalili kwamba ana upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia kwenye hili wamama ni waombe ni kwamba kama unatazama video hii, jaribu kuwa na uchunguzi au ufuatiliaji wa watoto wako wa kiume. Jitahidi sana mtoto anapofikia miaka 3, 4, 5 huwa unachunguza. Ile korodani huwa ina desturi kwamba wakati wa baridi korodani zinapanda juu kwa ajili ya kulinda baridi lisiziathiri na kwenda kufuata joto la chini la eneo la chini huko kwenye eneo la tumbo. Sasa kuna wakati zinapanda zote, lakini wakati wa kushuka inashuka hii moja. Ikishuka moja ile nyingine kabaki, anaweza kabaki vile vile akaishi hivyo mpaka anafikia hatua ya kuwa mkubwa. Sasa ile pia ni moja ya sababu ya hiki kitu. Kwa ukikuta mwanaume anasema kwamba ana korodani moja, basi hiyo moja ni undescended testis. Yaani kwamba ile testis ama ile korodani ilipanda na haikushuka. Kwa kama ikiwepo pia huwa ni sababu. Kwa hiyo moja dalili nyingine ni ile hali ya kutokukua ama kuongezeka ukubwa wa korodani. Lakini dalili nyingine ambayo imekuwa ni kuu, wanaume wengi huwa wanaiona na hiyo ndiyo inapelekea wanasema na upungufu wa nguvu za kiume ni erectile dysfunction, upungufu wa nguvu za kiume. Hapa tukiangalia kwa upana, kwa maana kwamba pengine hawezi kurudia tendo baada ya kumaliza raundi ya kwanza, ama pengine anaenda muda mfupi sana akishamaliza premature ejaculation, au pengine anachukua muda mrefu sana hadi kutafuta ile hisia aweze kushiriki tendo. Basi ukiona hivyo jua kwamba huyu ana shida ya hypogonadism, hormones zake za kiume ziko chini. Lakini pia dalili nyingine ni osteoporosis, hali ya mifupa kulainika na kufikia hatua mara nyingi katika eneo la kinyonga na kushuka chini. Unakuta mtu wa kiume anatembea ni mwendo kama wa kike, si kwamba ana mikogo au ana maringo, hapana, mifupa yake imelainika, imeathirika, yani hawezi kabisa kuwa stable ile kusimama kiimara kama mtoto wa kiume, bali anakuwa ni mwenye udhaifu, mifupa yake inakuwa ni laini sana, na mara nyingi yani ukijaribu kumuhusanisha na wanaume wengine unaona kabisa kuna utofauti kabisa. Kwa hiyo hii pia ni moja ya ishara ya kwamba huyu mtu ana low hypogonadism. I mean ana low sex hormones. Lakini pia kitu kingine ni kuwa na shida ya kushindwa kusababisha ujauzito kwa mwanamke. Yaani anaweza kawa anajikuta anashiriki na wanawake au na mwanamke katika siku zake za hatari, lakini hata mara 10 mara 20, lakini asiweze kusababisha mimba hata kidogo.
Maanake ni kwamba zile mbegu zake hazina sifa ya kuweza kurutubisha. Ni kwa sababu gani? Hormones za kiume kwake ziko chini sana au hazipo kabisa. Kwa ukiona mara nyingi sana mwanaume pengine upo kwenye ndoa na mwanamke alafu kwa muda mrefu umetafuta mtoto imeshindikanika, lakini mwanamke kafanyia vipimo hana shida, basi inaweza kuwa uko hapa kwenye shida ya hypogonadism. Jitahidi kufanya uchunguzi, kuwasiliana na wataalamu ili uweze kupata utatuzi. Ni shida ambayo inatibika. Lakini dalili nyingine kwa mwanaume ni hali ya kuwa na pia na hot flashes, hali ya kujikuta muda fulani natokea mwili unapanda joto ghafla bila sababu. Lakini mbali na hiyo ni kuwa na hali ya difficulty concentrating, yaani mwanaume huyu anakuwa hawezi kuconcentrate ama kufanya ile, yani kuconcentrate kwenye jambo. Yaani anaweza anafanya jambo lakini akitaka concentrate kwa muda mrefu jambo moja hawezi. Yaani mtu ambaye unakuta kwamba hawezi kabisa kuconcentrate katika jambo moja, ni moja ya dalili. Ukiona hali yako iko hivyo, yani unashindwa kuconcentrate katika jambo fulani, ghafla tu kinakuja kitu kingine kinaondoka. Unataka kufikiria kitu fulani kwa muda mrefu, kinakuja kitu kingine kinaingia kinaondoka, basi ni moja ya ishara kwamba wewe una shida ya hypogonadism. Sasa iko hivi, shida hii inatibika, lakini utakapokuwa umechelewa kuitibia inaweza kukupelekea katika shida ambayo au tatizo ambalo utakuwa ni la kudumu, litakalokuja kukulazimu uwe ni mtu wa kutumia dawa maisha yako yote, whether ni wa kike au ni wa kiume. Unakuja kujikuta unaingia katika tiba ya kutalazimika kuchoma sindano kila siku katika kila mwezi katika maisha yako yote. Kumbe wakati ungeweza kutibia hii shida kwa kuigundua na ukatibiwa mapema na ukaiondosha. Ningependa kufahamu kama kupitia hili somo leo umeweza kuelewa kwamba kumbe shida hii ipo kwa wanawake na wanaume. Ningependa kufahamu umejifunza nini katika somo hili hapo chini kwenye comment, nitakuwa napitia.